Tuendelee dokta.
Okay. Hapa weka, oh, unaweka. Sasa hivi tunafungua mkono wa kulia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Kifungo cha nne tumemaliza. Tunaingia kifungo cha tano cha mkono wa kushoto. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Hapa tumemaliza kifungu cha tano. Hiki kifungu
Na labda tu kwa faida ya mtazamaji dokta, tukiwa tunaendelea hivi, mtazamaji anataka kujua wakati tumeingia kwenye zoezi hili la nne kwenye mikono, wakati unafunguliwa vile vifungo, mkono unatakiwaje?
ndio
Uwe umefungua hivi ama uwe hata ukiwa umefunga sio tatizo?
vyovyote tutakavyokuwa, kwa sababu hapo tunafungua vifungo.
Kwa hiyo wakati nafunguliwa hata mkono nikiwa niseme labda nimekaa mkao kukunja ngumi au umefunga.
Wewe umekunja ngumi sawa, wewe umenyosha sawa, haina shaka, kwa sababu tunafungua vifungo.
Na mtazamaji, nafanya haya ili mimi na wewe, kwa sababu tuko darasani hapa, tuweze kujifunza na kuyajua haya. Inawezekana labda ulijisahau mkono ukawa umeufunga, labda kifungo changu itakuwa hakijafunguka, ama mkono nikiweka hivi haitakiwi kwa hivi, natakiwa nifanye hivi. Nayauliza haya kwa makusudi ili tuweze kuyafahamu, kuyajua, lakini pia kuyaelewa. Tuendelee dokta.
Kinachofuata ni kifungu cha sita.
Naam.
Kifungu cha sita tunafungua mguu wa kulia. Unaweza kuinua? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Hapa kwenye mguu wa kulia tumemaliza. Tunaingia mguu wa kushoto. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Hapa mgonjwa wetu tumemaliza kazi ya kumfungua.
Ndio.
Kazi inayobakia ni katika hizi kindu. Hizi kindu Baada ya zoezi kuwa limeisha la ufunguzi, cha kwanza hapatakiwi mtu yeyote azifunge tena. Akizifunga hivi anakuwa amerudia kumfunga vifungo. Kwa hiyo kinachotakikana, anaziokota mgonjwa au ndugu yake.
Mgonjwa mwenyewe ama
Mgonjwa kama ana uwezo huo inakuwa bora zaidi, anaziokota. Akishaziokota halafu anaenda kuzichoma moto, anasimamia ile zoezi la kuzichoma moto mpaka ziteketee zote.
mpaka hakikisha zimeungua. Hapa zinakuwa bado mbichi kwa sababu zimetoka kwenye maji.
Ndio.
Je, anaruhusiwa kuzianika ama kuzihifadhi kwanza mpaka zitoke maji?
Moto ni mkali, ukitia kwenye moto zinaungua hivi hivi na ubichi, wala usiwe na shaka. Ni zoezi ambalo nimewafanyia wengi, nimewafungua wengi sana, na huwa nasimamia wakati mwingine wakati wa uchomaji hizi kindu. Lengo na makusudio asije kuzipata mtu mbaya akarudia tena kufunga vifungo, au amezipata mtu mzuri lakini yeye hajui nani hizi zimetumika vipi na kwa ajili gani.
Kwa ajili gani?
Kwa atafanyaje? Atafunga, labda anafungia mzigo, anafungia kitu, atarudi kumfunga. Au mtoto amepata, yuko anacheza zake, amefunga, kwa atarudi tena kumfunga vifungo. Kwa lengo na makusudio huwa tunafanya hivi. Ukishafunguliwa mgonjwa, unaenda unazichoma moto.
Dokta, kwa faida tu ya mtazamaji hapa afahamu yeye, lakini pia pamoja na mimi niweze kufahamu, ipi sehemu sahihi ya kuzichomea hizi?
Ndio.
Jikoni ama anaweza akatafuta tu sehemu hivi akazikusanya akaziwasha moto kwa pamoja?
Sehemu yote kinachotakikana ni zenyewe zichome moto, ziungue, ziteketee. Pahala popote inafaa.
Jikoni kama kuna moto unawaka na sufuria imebandikwa jikoni, labda kuna kitu kinapikwa, haina shida.
Haina shida, nachukua tu nazitia kwenye moto pale, zinateketea zote na hakikisha zimeungua. Zikishaungua hapo anakuwa amemaliza hilo zoezi na mambo mengine yanafuata.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni Tiba na Afya, na toka mwanzo wa kipindi hiki tuko studioni hapa na Dr. Bihizi, mengi akiwa ameyaeleza, lakini tukushukuru wewe pia kutenga muda wako kwa ajili ya kuangalia Tiba na Afya kupitia hapa Mtoro TV, tukihisaniwa na dawa bora kabisa Ngaka, kiboko ya wachawi wanga, wale ambao wanakuonea kijicho wewe kwenye shughuli zako mbalimbali, wale ambao una kiwanja chako kina matatizo matatizo, nyumba yako haishi maneno maneno, lakini pia sehemu zile za kupatia riziki maneno maneno yanakuwa hayaishi. Mkombozi wako ni Ngaka kutoka kwa Dr. Bihizi. Wasiliana na Dr. Bihizi kwa namba za simu hizi ambazo zinapita hapo, lakini pia anapatikana kwa njia ya WhatsApp. Unaweza kumpigia video call ama WhatsApp call, tunasema hivyo, naye atakutatulia tatizo lako hata kama uko mbali. Leo tumeonyeshwa jinsi gani ya kumfungua mtu aliyefungwa na matatizo. Tukihitimisha kwamba hizi kamba maalum ambao ni ukindu uliotumika kumfungulia mtu, unaweza mara tu baada ya kumaliza zoezi zichukue wewe mwenyewe, ikiwezekana mgonjwa, kazichome moto, hakikisha zimeungua zote kwa pamoja. Dokta, kwa kumalizia, una lipi la kumalizia hapa?
Kwa kumalizia ni kwamba zoezi kama hili likishafanyika la ufunguzi, ambapo ndani yake watu tulikuwa tunaonyesha unaweka ngaka kijiko kidogo cha chai na chumvi ya mawe kiganja kimoja.
Naam. Ndio.
Wewe mwekaji au wewe unayefanya kazi ya kumfungua mgonjwa, utachukua kiganja kimoja cha chumvi ya mawe, utakisomea surati Falaq afu utatia humo.
Cha chumvi ya mawe
Utachukua zile kindu utatia humo. Kishamaliza ndio mgonjwa atachukua na yeye kiganja kimoja cha chumvi ya mawe, atanuia yale mambo anayotaka kufunguliwa katika mwili wake, alafu atatia humo.
atanuia.
Baada ya kutia humo ndio utamfanyia hilo zoezi la kumfungua. Baada ya kumfungua amekuwa tayari, hapo ndio anaweza kutumia dawa ya aina yoyote. Hata ule vile vifungo ambavyo vilikuwa amefungwa kwamba kila dawa anayotumia haifanyi kazi au inaharibika, hapo vifungo vyote vitakuwa vimeondoka na mgonjwa atatumia dawa. Kwa mfano hiyo ngaka akitumia atapona kabisa.